Ukweli ni huu, hakuna kitu kinachoitwa upendo usio na masharti kabisa. Na najua tayari kuna watu wamehisi uchungu nikisema hivyo, kwa sababu tumezoea kuaminishwa kwamba upendo wa kweli ni ule ambao haubadiliki, hauna sababu, hauna masharti, hauna mipaka. Lakini hebu niambie kitu kimoja, ndugu yangu. Kila mtu anayekupenda leo ana sababu ya kukupenda. Sasa hebu tuwe wa kweli. Je, unafikiri mtu atakupenda tu bila sababu yoyote? Hapana. Mama anavyokupenda, sababu ni wewe ni mtoto wake wa damu. Rafiki yako anavyokupenda, sababu ni jinsi unavyomjali na kumsaidia. Mpenzi wako anavyokupenda, sababu ni jinsi unavyomfanya ajisikie salama na thamani. Ukitoa hizo sababu, upendo ule unaweza kuyumba. Na huu sio ubaya, ni ukweli wa maisha. Hebu fikiria mama yako. Wengi wetu tunasema mapenzi ya mama hayana masharti, lakini subiri kidogo. Kwa nini anakupenda? Sababu ni kwa sababu alikubeba tumboni miezi 9, alikuzaa kwa uchungu, akakulea kwa jasho na machozi. Kuna sababu kubwa kwa nini mapenzi yake ni ya kipekee. Lakini hata hapo, mama anaweza kuumizwa, mama anaweza kujeruhiwa, na wakati mwingine kama mtoto akimvunjia moyo sana, hata upendo wa mama unaweza kupata maumivu makubwa. Hii inatuonesha kwamba upendo wote una msingi fulani. Sasa turudi kwa marafiki. Rafiki yako anakupenda kwa sababu labda una moyo wa kusaidia, unamsikiliza au mmesherehekea ushindi na machungu pamoja. Lakini ukibadilika ghafla, ukawa mtu asiye na huruma, anayejali tu maslahi yake binafsi, je, rafiki atabaki? Huwezi kulazimisha. Vivyo hivyo kwa mapenzi ya kimapenzi. Watu wanapenda kwa sababu ya namna unavyowafanya wajisikie furaha, usalama, heshima. Ukiacha kuwapa hivyo, penzi linayumba. Si kwa sababu walikuwa wabaya, bali kwa sababu upendo ulikuwa na sababu ya kuishi. Kwa hiyo ukweli mchungu lakini wa hekima ni huu: upendo wote una sababu. Kila mtu anayekupenda leo anakupenda kwa sababu ya kitu ndani yako au kitu unachokifanya kwake. Ukitoa sababu hiyo, mapenzi hubadilika, hupungua au hata kufa kabisa. Lakini kumbuka, hii haimaanishi upendo ni wa uongo, hapana. Ina maana upendo ni kitu kinachohitaji kuendelezwa na kuthaminiwa. Sasa unapoelewa hili, hutateseka tena ukiona watu wanabadilika. Hutajiuliza kwa nini mtu aliyekuwa anakupenda sana ghafla hayupo. Utajua sababu iliyokuwa inawafanya wakuone wa thamani haipo tena. Na badala ya kulaumu, utajua namna ya kuishi, kujithamini, kutunza mahusiano na kutoa sababu za watu kukuthamini. Ndavyo ni ukiwa mwaminifu, unatoa sababu ya watu kukuamini. Ukiwa mkarimu, unatoa sababu ya watu kukumbuka. Ukiwa mwenye heshima, unatoa sababu ya watu kukuheshimu. Na hii ndiyo siri ya kudumisha mapenzi na heshima duniani. Labda umewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mwanzoni kila kitu kilikuwa tamu. Meseji kila dakika, simu za usiku, mipango ya kesho. Lakini kadri muda unavyokwenda, mmoja akibadilika ghafla, labda akawa hajali tena, akawa hasaidi tena, au akaanza kukosea heshima, unagundua mapenzi yanapungua. Kwa nini? Kwa sababu sababu za mapenzi yale zilikuwa zikitegemea jinsi mlivyokuwa mnaishi pamoja. Sasa badala ya kusema upendo wa kweli haupo, sema hivi: upendo wa kweli upo, lakini unahitaji msingi wa sababu sahihi. Huo ndio ukweli. Usihangaike kutafuta mtu atakayekupenda bila masharti yoyote. Badala yake, tafuta mtu ambaye yuko tayari kukuona, kukuheshimu na kuwekeza ndani yako kwa sababu zako halisi. Na we pia usipende bila kuelewa. Penda kwa sababu, penda kwa misingi, penda kwa kweli. Na zaidi ya yote, kumbuka kitu hiki: watu wanaokupenda leo Wanakupenda kwa sababu ya kitu kilicho ndani yako. Thamini kicho kitu, kitunze, kikue, kwa sababu ndio msingi wa kila aina ya upendo duniani. Kama umejifunza kitu kipya leo, andika komenti yako, ni sababu ipi iliyokufanya ukapunguza mapenzi kwa mtu?